Hisia, yani unaweza ukaingia kwenye ndoa usisikie hiyo hisia kama hujaingia kwenye ndoa sahihi.
Ndio.
Yaani hisia ikapotea kabisa. Unaona humu ndani nilichokuwa nakitarajia mbona sicho?
Sicho,
Kwa sababu ulishaingizwa na hiyo. Kwa hiyo ndoa ni zaidi ya hisia.
Ndio.
Ndoa ni zaidi ya mali.
Okay.
Ndoa ni zaidi ya kitu chochote. Ndoa ni ndoa. Yaani ndoa inajitegemea na inajibeba kama fresh. Ile ni taasisi. Ndoa ni taasisi.
Okay.
Na ni moja ya taasisi ambazo usipokuwa nazo makini zitakufanya uione dunia chungu.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu. Hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.
Langu jina Batman Chiwango, lakini kwa wakati huu tugeukie katika maoni mbalimbali.
Kwenye mahusiano mtu anakuwa hana uhakika, kwa hiyo ile nguvu ya uchumi inakuwa kidogo iko chini, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo pale kila mmoja bado hajawa na uhakika na mwenzi wake kwamba wataishia wapi, lakini katika ndoa kila mmoja anakuwa na uhakika na mwenzi wake, na hapo wanakuwa wana future ya maisha yao na watoto wao na familia yao kwa ujumla. Kwa hiyo nguvu ya uchumi inakuwa kubwa katika daraja la ndoa. Uchumba, uhakika au kutokuwa na uhakika inategemea na hali ya nyinyi wawili iko vipi. Wengine wanamjua Mungu, wengine hawamjui Mungu. Kwa hivyo kwa watu wanaomjua Mungu wanakuwa na uhakika na kile wanachokiendea. Ila nimejifunza kutokana na changamoto mbalimbali za katika jamii, mwanamke akiwa na uchumi kidogo anakuwa na kiburi kwa mume wake.
Kwa upande wangu mimi wakati nachumbia, changamoto kubwa ambayo niliipitia naweza nikasema ni ile ya kutathminiwa na upande wa wakwe kwamba huyo mtu anakwenda kuoa, je, ana kitu gani, ana maisha gani, anafanya shughuli gani, anaweza kaisaidia nini familia yetu baada ya kuwa amekuoa wewe. Kwa hiyo ndicho ambacho nikuta kwa upande kwa ndugu wa mke wangu mimi. Yeah.
Na kuna kipindi mke wako alikuwa na uchumi kuliko wewe, au uliwahi? Kwa sasa hivi tunaweza ukatuambia, je, kati ya wewe na mke wako nani ana uchumi zaidi?
Kwa majira ya sasa mimi naweza nikasema ndio kidogo naweza kuwa niko juu kushinda mke wangu kwa sasa.
Lakini kuna kipindi mke wako alikuwa na uchumi kuliko wewe.
Miaka mitatu kama iliyopita mke wangu alikuwa na nafasi kubwa, baada ya mimi kipindi fulani kuwa sina shughuli ya kufanya. Kwa hiyo nikawa nimestop kwa miaka kama miwili mitatu kasoro. Kwa mke wangu ndo akawa anaendesha familia kipindi hicho.
Tuambie changamoto ambazo ulizipitia wakati mke wako ana uchumi zaidi yako.
Kwa upande wa kina mama asilimia kubwa, anapoona kama baba hana cha kufanya kipindi hicho, kuna hali ya kiburi inainukaga katika nafsi zao.
Haya, unasikia mambo hayo eh?
Sasa
Mambo ni mazito, Mazito kweli kweli.
mambo ni mazito sana.
Bwana sikia kumbe haleluya, kiburi kinakuwepo eh.
Kuna hali fulani huwa ina ni baadhi ya watu.
Lakini pia kwenye saikolojia tunasemaga kitu fulani kwamba kama mtu alikuwaga na kipato fulani ambacho alikuwa anakipata, alafu kile ikaja ikakata ghafla, waga yule mtu asipokuwa makini anaweza akaona watu wanamdharau, watu wanamnyanyapaa kwa sababu ya ile hali anayoipitia kipindi kile.
Okay.
Ni mtu ambaye watu wanatakiwa wawe naye makini sana, kwa sababu atakuwa anaona kama watu wanamdharau, wanamnyanyapaa, akiambiwa chochote ataona kama vile kwa nini mnanidharau, mnaniambia Ya, kisaikolojia.
Kisaikolojia sasa.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu anatakiwa calm down, atulie, awe anatafuta vitu vya kufanya vya kumpoteza mawazo na asichukulie kila kitu kwa undani, kwa sababu unajua kuna kitu kingine akiambiwa neno tu sema usikuta ameniambia hivi kwa sababu sina kazi.
Anakitafsiri sana, ya.
Unaona eh? Kwa hiyo mara nyingine unakuta wala hadharauliki wala hanyanyapaliwi, lakini kwa sababu ya ile hali anayoipitia kila kitu anakiona ni kibaya.
Nimesikiliza hapo kwa habari ya maoni ya msikilizaji huyu ambaye tumemaliza naye hapa mwishoni. Nikaona kweli wakati mwingine inakuwa ni hali ambavyo wewe unaamua kujitafsiri hivyo, lakini kumbe inakuwa sivyo ilivyo.
Yeah, sivyo kabisa. Ni wachache sana.
Kwa hiyo kumbe yeah.
Japo hiyo tabia ipo, lakini ni wachache sana wenye hiyo tabia. Kama mnaishi vizuri kwa amani. Waga wa mama ni moja kati ya watu wenye huruma sana. Kama unaishi nao kwa upendo, kwa kumjali, ikitokea umeshuka kiuchumi, waga wanakufunika kama mlikuwa mnaishi vizuri.
Umepata changamoto ya.
Lakini kama ulikuwa unaishi naye vibaya, alafu ukaja ukadrop, cha moto utakiona.
Hapo. Hapo. Hapo ndo kinapoamka kitu kizito.
Hapo kwa kweli patachimbika.
Tumesikiliza maoni hapo na tayari tulikuwa tumeshazungumza hapa machache, nikatamani kufahamu yani nini mtu akiwa katika hali fulani, yani akifikia hapo awe tayari kuingia kwenye mahusiano. Yani nini akiwa, yani huyo mtu anatakiwa aweje awe tayari kuingia kwenye mahusiano.
Kikubwa sana ni kuwa mtu ambaye umeshapevuka kiakili, unayejua nini maana ya maisha.
Usije umetoka kwako, yani mmekutana kwenye uchumba, mwanaume yuko kwao, alafu mnasema tunataka tuanze maisha, ndo anatoka baada ya kukupata wewe anaenda kupanga au anahamia kwake, ndo unaanza mnasema tunaanza mahusiano. Ukiona kijana miaka 25 30 anaishi kwao, hafai kuwa mume. Hafai kuwa mume. Hafai. Ukiona kijana miaka 25 30 bado anaishi kwao, hafai kuwa mume.
Okay.
Hata kama ana hela namna gani, hafai kuwa mume. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu aliyepevuka kiakili, ambaye anaweza, yani mtu ambaye unaweza ukakaa ukamuomba ushauri akakushauri, mtu ambaye anajua na nini maana ya familia, nini maana ya maisha, kwa sababu umeshaliongea hapo kwamba ndoa ina watu nyuma yake. Kuna wazazi, yani mkishaingia kwenye ndoa kuna wazazi wanawategemea, kuna watoto wanakuja wanawategemea, kuna jamii imewazunguka inategemea ushauri kutoka kwenu, kuna watu wanaowatazama kanisani, maofisini, wanahitaji kujifunza kupitia ndoa yenu.
Kanisa, ndio.
Kwa hiyo ndoa sio ya watu wawili tu, ni ya watu wawili pale inapofungwa, wanapokuwa ndani. Lakini mkitoka nje kuna kundi kubwa sana la watu ambalo linawatazama na linajifunza kupitia nyie. Na ndio maana unakuta ndoa zikivunjika kuna sauti kubwa za nje zinakuwa zinapiga na kuita, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanawafuatilia bila nyinyi kujua. Kwa hiyo unapoenda kuingia kwenye ndoa usipigie mahesabu ya kwamba naingia kwenye ndoa ni mimi na mke wangu tu. Na usiingizwe kwenye ndoa kwa hisia. Kwa maana vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kwa hisia. Hisia sio za kukupeleka kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Uingie kwenye ndoa ukiwa una uhitaji wa ndoa. Ndoa sio na utayari wa ndoa. Ndoa sio hisia. Hisia, yani unaweza ukaingia kwenye ndoa usisikie hiyo hisia kama hujaingia kwenye ndoa sahihi. Yani hisia ikapotea kabisa. Unaona humu ndani nilichokuwa nakitarajia mbona sicho? Kwa sababu ulishaingizwa na hiyo. Kwa hiyo ndoa ni zaidi ya hisia. Ndoa ni zaidi ya mali.
Okay.
Ndoa ni zaidi ya kitu chochote. Ndoa ni ndoa. Yani ndoa inajitegemea na inajibeba kama fresh. Ile ni taasisi. Ndoa ni taasisi.
Okay.
Na ni moja ya taasisi ambazo usipokuwa nazo makini zitakufanya uione dunia chungu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kabla ya kuingia kwenye hii taasisi. Hasa kwa sisi wa Kristo. Kwa sababu unaitwa ni pingu ya maisha. Ukishaingia mle ndani hamna kufurukuta.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana wakati unataka kuingia kwenye ndoa.
Mtu mmoja akauliza, wewe ambao tayari uko kwenye ndoa sasa hivi unaweza kuambiaje ambao hawako kwenye ndoa?
Mimi ni mshauri na nakutanaga sana na wanandoa. Na katika wanandoa niliokutana nao, ukisema kwa 100%, 99.9% walikuwa wananiambia natamani mtoto wangu asije akaingia kwenye ndoa.
Like serious?
Yes, wengi sana wanasema natamani yanayonikuta humu ndani yasimkute mwanangu, wasikutane nayo kwa sababu ya yale anayoyapitia. Lakini baada ya kuongea naye kwa muda anakuja anagundua ni wapi nilikosea. Maybe alikosea kwa kuangalia mali kama hii mada ya leo tunayoiangalia, au alimwangalia mtu nje nje kwa hisia tu, akaangalia umbile, kwa sababu vyote vinatakiwa viende kwa wakati mmoja. Lakini usibezi kwenye kimoja. Yaani ukasimamia mali tu mali tu. Mwangalie kweli anakuvutia. Usimchukue mtu kwa sababu tu ya mali, kumbe hakuvutii. Maana akishaingia ndani ya nyumba mali utakuwa umezipata, lakini yule mtu hakuvutii, utaishije naye ndani? Sasa utakuwa ndo mtu wa kutangatanga nje. Baadaye ndoa itakuwa chungu. Kwa hiyo angalia vitu vyote, lakini uwe na balance. Tunasema uwe na kiasi kwa kila jambo. Kila kitu unachokifanya maishani kama kijana uwe na kiasi. Kitu chochote kikizidi kinakuwa kibaya. Chakula ukizidisha chumvi kinakuwa kibaya. Kitu chochote ukizidisha mafuta kinakuwa kibaya. Ukizidisha sukari kinakuwa kibaya. Kitu chochote eka kiasi. Na kiasi ni tunda. Ni tunda la Roho.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu. Hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.